Bana, shout ziende kwa Mbosso Khan pamoja na Harmonize. By that time bana, ngoma yao imeweza kutoka. Ngoma yao ya leo ni ngoma ambayo ilianza kutoka, hizi zilikuwa ni visual video, na finally bwana, ile video yenyewe tayari imekwisha toka na ni miongoni mwa video bora sana. E bwana, director ambaye amehusika kushuti hii video ni director Kenny. E bwana, director Kenny amefanya unyama wa kutosha sana katika video ya leo. Yaani director ametendea haki kabisa ile story. Moja la kichupa kikali sana katika zile ngoma ambazo Kenny amewahi kuzishuti, basi hii ya leo ya kwake Mbosso Khan pamoja na Harmonize basi ni miongoni mwa video kali. By that time nilivyoona tu Harmonize ameweza kupost pale kionjo cha kuintroduce bwana kama ngoma yake anaenda kuitoa. Nilitamani sana kuiona full. Finally bwana, video iliweza kutoka. Nikasema isiwe jambo baya mimi kwenda kuiangalia video nzima. Umeona bwana, kwa sababu pale Harmonize aliweza kupost tu mwanzo video wakati naanza. Nilitaka nione kwa ujumla video ni director gani ambaye ameshuti na jinsi gani aliweza kupanga matukio. So unajua bwana, sasa shout out nyingi kwa director Kenny kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye muhimu sana ambaye amehakikisha lile swala lote linaenda safi kabisa. Lakini kitu ambacho nilichokipenda zaidi ni kwa Harmonize. Harmonize bwana amechange. Harmonize bwana mule ndani ameonyesha unyama mkali sana. Yaani unyama kuanzia ngoma. Harmonize unajua kwamba sio mtaalamu sana kwenye upande wa kuvaa, yani sio ile kudrip kwenye mavideo yake imeonekana sio shida zake. Lakini ukiangalia katika video hii ya leo bwana, ni miongoni mwa video ambayo Harmonize amekamia sana kwenye upande wa dressing. Umeona bwana, yaani Mbosso amefunikwa. Yaani Mbosso katika video ya leo amefunika kwenye kila angle. Umeelewa, kwenye upande wa video tu. Lakini ukienda kwenye upande wa audio ya ngoma hii ya leo, Harmonize amefunikwa. Ingawa alianza kufungua alafu akapatia Mbosso. Mbosso verse yake ya pili imeonekana kupendwa sana. Si unajua eh? Ehe. Nisikilize, nisikilize mpenzi. Vitu kama hivyo. Sasa upande kwenye video Harmonize akasema isiwe kinyonge sana. Oya, humu ndani mimi Mbosso naenda kukupoteza. Harmonize ni shout nyingi sana kwa sababu ameonekana kwamba kupania, amevaa, amedrip kila nguo ambayo anaenda kuchange kutokana na location imekuwa ni bora sana. Harmonize bana amejua kuonesha kwamba yeye sasa hivi kwamba anataka kamie, umeona? Yaani anataka akamie kinoma noma na amefanikisha kwa hili. Na Harmonize ni miongoni mwa washikaji ambao sasa hivi wakiendelea kwenye protocols hizi. Unajua Diamond anapowafunika wao wasanii wengine ni sehemu moja tu. Diamond anajua bwana kupendeza, anajua kuzingatia rangi ni sehemu ipi. Yaani Diamond kama yeye mwenyewe pia ni director. Umeona, ndio kitu ambacho wasanii wengine pia hichi kitu hawana. For this time ukiangalia kwenye ngoma ya leo, Harmonize bana ameonekana hicho kitu nacho pia kukifanyia kazi. Inaonekana kwamba aliangalia bwana, hii kwenye video hii ya leo mimi nataka nikaue. Na kweli bwana Harmonize amefanikisha, kinyamwezi zaidi, umeona bwana. Na zewe Harmonize alivyokuwa akicheza na kamera, umeona bwana. Zewe yani alivyokuwa anaenda na zile na movement za kamera, unaona kabisa kwamba mchizi sasa hivi bwana yeye sasa hivi hakuna ile mambo ya kuchukulia mambo kiurahisi kabisa. Watu siku zote wanaua kwenye video. Alibu sehemu zote, ila kwenye upande wa video bwana, unajua unaweza ukatoa audio mbovu, lakini kwenye upande wa video watu wakaipenda video kuitizama. You feel me? Yaani kuna watu hawapendi ngoma, hawapendi audio, watu wanapenda kutizama video. So kwa hichi ambacho Harmonize alichokionyesha kwenye video ya leo bwana, amesha love nyingi za kutosha kwa sababu ameonyesha unyama. Lakini pia Mbosso sio kama amekaa kinyonge. Mbosso tunafahamu ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye upande wa kucheza na mavixen. Ehe, huyu ni Muhindi, huyu wa si huyu Muhindi wa wapi Mbosso? Au kwenye upande wa kucheza na mavideo vixen amekuwa ni bora sana. So ukitazama video ya leo unaona kabisa Mbosso kwamba setup yake, location yake, director Ken aliamua kumswitch pale katika mashamba yale ya ndizi. So unaona bwana, kulikuwa kuna migomba mengi sana kama mtu fulani wa shamba hivi. Alafu pia kwa Vixen naye yuko pale katika zile shughuli zao za kuhakikisha kwamba mitikasi mingine ya mambo kupalilia palilia, si unajua mambo fulani hivi location ya shamba vinaenda sawa. So Mbosso alitendea haki location yake. Mbosso katika upande wa Vixen ni miongoni mwa wasanii ambao haogopi. Huenda Harmonize ilimlimit, si unajua, kwa sababu nimetembea katika page pale ya Mwijaku anasema kwamba miongoni mwa sini ambazo zilikuwa ni ngumu kwa Harmonize ni pale kucheza na yule mwanamke, kwa sababu kwamba inasemekana mke wake, mpenzi wake Kajala alikuwa pembeni pale, unajua ilimwia mgumu sana, ila kwa Mbosso yeye bwana ametendea haki kabisa, yani kwenye masuala mazima ya kucheza na mavideo Vixen, Mbosso mwambii kitu. Ukitaka uamini wewe fuatilia ngoma zake, ngoma za nyuma ambazo Mbosso ameshuti, ama hii hapa video mpya ya leo. Of course leo kwenye roundup ya Fim Online nimekuja kugusia ili jambo tu kwamba hongera za kutosha kwa Harmonize kwa sababu ameonyesha kwamba yeye Sasa hivi kwenye upande wa kuvaa acheki na yoyote yule, umeona bwana. Lakini pia shout out nimempa director Kenny. Kenny miongoni mwa madirector ambao ni bora sana. Yaani katika ile listi ya madirector ambao wanafanya vizuri, huwezi acha taja jina la director Kenny, mtumbadi kabisa. Lakini pia mashavu nikampatia Mbosso Khan kwenye zile anavyojua kucheza na mavideo vixen. Jamaa ni fundi sana, yani kwenye masuala mazima ya kushika shika wale mavixen, basi Mbosso Khan anatendea yake. Kama ni hela yake Mbosso basi anaitendea yake. Haya, hawezi akaogopa bwana, kwa nini akuogope? Amekulipa vizuri tu. Lazima bwana ufanye kazi ambayo imekuleta pale. Of course tulikuwa tunapita na video ya leo, ni miongoni mwa ngoma ambayo imetoka kitambo kidogo, lakini video yake imetoka, ilianza kutoka zile visual, umeona bwana, video ambazo sio rasmi, lakini sasa hivi imetoka ile video yenyewe kabisa. Nenda pale katika upande wa YouTube msearch Harmonize pale utaiona video ni kali sana, miongoni mwa kichupa kikali ambacho Kenny amekitendea haki, you feel me? Lakini pia nguvu za kutosha ziende kwa cameraman Joe X ambaye anahakikisha Dimswati msafi kwenye round up ya Fim Online maisha ni kama hivi. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata zile taarifa zote za kiburudani. Until next time, bye bye.